Naitwa Beatrice Dickson, natokea asasi isiyo ya kiserikali inaitwa Ndoto Yake.
Ndio. Lakini ukitaja ndoto yake sasa kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza leo anaisikia, nini maana yake na ilikuwaje ikaitwa ndoto yake?
Ndoto Yake ni ndoto ya msichana kwa sababu ndoto yake ina deal na watoto wa kike walioko mashuleni. Kwa hiyo ndoto yake ilitokea kwamba waanzilishi wa hii ndoto yake ni wadada watano, ambaye ni mimi Beatrice, kuna Lilian Kiswaga, kuna Halima, kuna Suzy na Rebecca. Tulijikuta kwamba tumemaliza shule, tuna degree na tumefaulu vizuri. Alafu tumekaa miaka zaidi ya 3, wengine 4, hamna ajira. Tumetembea maofisini kutafuta kazi, hakuna. So tukajiuliza tufanye nini kama wana group. Hapo tunajiuliza tayari miaka kama 3 imeshapita. Kwa hiyo tuko katika mwaka wa 3. Sasa kuna kitu kinaitwa ujasiriamali. Kwa nini tusianze kujiajiri? Tukasema tujiajiri tufanye nini? Hatuna kitu cha kufanya. Hatuna idea yoyote ya kusema kwamba tuna kitu mezani. And basi tukawa tumefikiria, tukasema ndo tuanze kwenda kama Lily akatoa suggestion akasema kwamba tuanze kwenda kutengeneza sabuni. Hatujui sabuni unaanza kutengenezaje. Kwa hiyo back to school tukaanze ku learn how to make soap. Unaona? Kwa hiyo sasa ikakuta tena tumechukua muda kwenda kusoma na kuanza kujua jinsi ya kutengeneza sabuni. Tukasema kwa nini tusisaidie watoto ambao wanakuwa wakue wakiwa na idea kuliko mpaka wamalize shule wakose kazi, na ni janga la taifa sasa hivi watu wengi wanamaliza vyuo hawana kazi.
Yeah. Lakini kabla ya kufika huko sasa, wewe ndoto yako ilikuwa ni ipi kipindi kile unasoma ambako unamaliza degree na ukakosa hiyo nafasi uliyokuwa unaitarajia?
Mimi tangia mtoto nilikuwa napenda sana nije kuwa pilot. Ndio, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Yaani nikilala nikiamka nataka kuwa pilot. Lakini kutokana na mazingira kwamba wengine tunatokea wazazi wetu, yani ukimwambia kweli mimi nikarushe ndege, sasa we unaanzia wapi? Yaani unajua ni kitu cha kushangaza. Kwa hiyo akaniambia, mimi nataka uwe daktari. Kwa sababu yeye ni daktari, akasema na mimi nataka uwe daktari. Unaona, hiyo ilikuwa ndoto yake. Yaani kwamba yeye ni daktari. Kwa hiyo anataka ndoto yake yeye aimpose kwangu na mimi niwe daktari kama nani? Kama yeye. Kwa hiyo ndoto yangu ikawa imekufa hivyo. Nikasoma, lakini mwisho siku hata sikuendelea na udaktari kwa kweli. Nikaja nikaishia kwenye computer scientist.
Ndio.
Watatu, wanne tumetokea IFM. Lakini mwenzetu mmoja Rebecca ametokea UDSM.
Ndio.
Ndio.
Na baada ya kupata hilo wazo sasa, jamii au sehemu ambazo mmejaribu kupita wamelipokeaje?
Kwa kweli wamelipokea kwa shangwe, especially wanafunzi, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea nikifika mashuleni nikiuliza, kwa sababu nilikuwa nikifika nikipewa wanafunzi niongee nao, nikawa nawauliza, wangapi hapo wanatarajia like wakimaliza wanatarajia kuajiriwa? Unapata mikono miwili mitatu kati ya watoto 400 300. And I was, serious, ukiuliza henye wengine nataka kuwa mfanyabiashara, oh I want to be sijui nani nani huko, unaona? Nikawa naambia, unataka kuwa mfanyabiashara, do you have the basics za kuwa mfanyabiashara? Hapo ndo kila mtu ananyamaza. Utafanyaje ili uwe mfanyabiashara? Hawajui. Kwa hiyo it's like kwenda kupeleka hichi kitu mashuleni kitawa boost pamoja na ndoto zao. Sasa ni watoto, most especially nimeongea na watoto form 2, form 1, form 3 kidogo na form 5. Yaani nimefurahi kukuta wana ile hali ya kwamba they want kujiajiri wao wenyewe.
Ndio. Tangu mmeanza mmezungukia shule ngapi mpaka sasa hivi?
Shule tulizozungukia ni kama 10 hivi. Lakini kuna changamoto kidogo katika shule za serikali kutokana na vibali. Kwa hiyo yani wanataka ufuate zile protocol mpaka hichi kitu kije kikamilike. Yeah, na pia kuna nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu. Kwa hiyo lakini private wamezipokea vizuri na wengine wamesha sajili, wamekubali kabisa na kuchanga tena wao hela ili hichi kitu kianze mapema zaidi.
Yeah. Kwa jinsi mlivyozunguka sasa hivi mpo mkoa wangapi au ni mikoa ipi ambayo mmeifikia mpaka sasa hivi?
Tumeanza na Mwanza, Bukoba kwa upande huu. Kwa hiyo Bukoba tumepata mwitikio mkubwa sana kuliko hata tulivyotegemea.
Yani it's like we're very happy kwa kweli. Bukoba is the best. Afu na Mwanza pia wameonyesha ushirikiano mkubwa. We have Kigamboni, Dar es Salaam. Tuna Pwani kwa Mheshimiwa Jokate, of which tunaenda kuongea naye. I hope naye atatupokea vizuri. Yeah. Na Morogoro tunataka tuende.
Pengine kwa Mtanzania ambaye anajiuliza kwamba hii kitu mnakifanya mkitegemea faida au mmeamua tu kusaidia jamii kutokana na umoja wenu.
Kwa hiyo sisi tumeamua kuinua jamii, kwa sababu hata serikali pia itainuliwa. Unaona, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi wangapi wamemaliza shule miaka 3, 4, 5 iliyopita na wako tu majumbani. Unaona? Na they don't have anything to do. Hata ukimwambia mtu basi kaanga hata mandazi uza, anakwambia naanzaje? Na shilingi 500 tu, hajui kwamba 500 anaweza kanunua robo ya unga na amira shilingi 50 akatumia mafuta ya ndani akauza akapata 1500 ambayo kesho akaongeza akanunua robo tatu akatengeneza akauza akapata hela ambayo kesho kesho kutwa atajikuta na 20,000. Anaweza akatafuta biashara akanunua hata viatu vya 5,000 akauza 10,000. So just like that basics tunatoa.
Yeah. Kuna msaada wote ambao mnaupata labda kutoka kwa watu wengine tofauti na kundi lenu?
Hapana. Kwa mpaka sasa hivi hamna kitu, which tunategemea kwamba wadau watajitokeza kusaidia. Sisi we all need yani like human resource. Unajua unaenda kumfundisha mtoto science and technology, atakiwa awepo mtu ambaye anasema yes, yani yule mtu ambaye he or she is deep in science and technology afundishe. Tunataka like arts, media and entertainment. Unamfundishaje mtoto? Ni lazima umletee kama Millard kwa mfano, si ndio? Millard is a good example katika media. Kwa hiyo mlete nani, mlete Millard pale aseme jamani, this thing is not simple, si ndio? Labda tumeanza hivi, ama aoneshe ile njia basi alopitia, changamoto alizozipata, a inspire wanafunzi, unaona vitu kama hivyo. Mfano tumeenda kuna shule Josia, kuna watu wanataka kilimo, unaona, na Bukoba kuna sehemu nzuri sana ya kulima, unaona. Kwa hiyo tukipata bwana shamba akaja tukampeleka pale Josia akawafundisha wanafunzi hata kiplot tu cha square mita 400, wakalima nyanya ambazo watawauzia hata walimu wao, unaona, watakuwa wamewafundisha hawa watoto kitu ambacho wakirudi nyumbani wanaweza wakapractice kwa kuwauzia majirani, majirani nao wakaambia majirani zao, mwisho wa siku wakakuta wanafunzi wananyanyuliwa, na hata wakirudi nyumbani wanaweza wakafanya biashara ndogo ndogo ambazo hazitawaradhimu wao kuanza kumwambia mama naomba nauli, nataka niende fulani, niende sehemu fulani, ama mama naomba nisaidie kitu fulani. Wanaweza wakaanza kutengeneza hela wao wenyewe wakiwa bado wako wapi? Mashuleni. Sisi tupo katikati, yani tunawakutanisha hawa wanafunzi na wadau. Umeona? Kwa hiyo sisi ni wadau wajitokeze ili tuwaoneshe shule ambazo tunazo na uhitaji wa wanafunzi katika kila makundi. Umeona?
Kwa upande wa wazazi wenu sasa walipokeaje kuona nyie mnaamua kuanzisha hii kitu ambacho kinaitwa Ndoto Yake? Kuna jinsi walivyoendelea kukomaa kwamba mfanye kile ambacho walikuwa wanakipenda au wamewaacha na kuwapa ushirikiano juu ya hili?
Kwa kweli wametupa support kubwa sana kwa sababu sisi kumbuka sio waajiriwa. Unaelewa eh? Alafu isitoshe kuanzisha hichi kitu, kwa mfano kwenda kusajili, kutafuta bank account, kutafuta hii mpaka mimi kusafiri kuja huku ni wazazi wetu wanachangia. Unaona? Yani like you people, you are doing a very good job na we are very proud of you. Tunaomba muendelee, muamshe nao wengine ili hata yani it's like giving back to the community. Kwa hiyo wanafurahi sana.
Target yenu ni kufikia wanafunzi wangapi au shule ngapi kwa Tanzania?
Mpaka sasa hivi tumeanza mwezi wa nne mwaka huu. Kwa hiyo target yetu sisi ni kwamba tufikie shule nyingi as possible. Yani hatuna limit ya shule. Yoyote yule ambaye yuko interested tuta join naye.
Ndio.
Yeah.
Na ombi lako kwa serikali, maana tumesikia kwamba kuna vikwazo pengine mnavipata kupitia hizi shule za serikali mnapotaka kuwafikia, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia kupitia hapa?
Mi ningeomba TAMISEMI na Wizara ya Elimu kama wangeona hichi kitu kina manufaa, of which kina manufaa, watusaidie kupata kibali cha kuturahisishia sisi kuweza kufikia hizi shule. Ya, maanake kila ukienda kibali cha TAMISEMI, Wizara ya Elimu, TAMISEMI, Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tungeomba watusaidie kupata hichi kibali.
Ingekuwa vizuri sana. Neno la mwisho ni kwamba we believe kwamba girls have future, kwa sababu yani the future is theirs. Kwa hiyo we make their dream come true so that we can secure the future. Instagram tunatumia Ndoto Yake,